Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Grace Victor Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Machi mwaka 2019 serikali kwa kuwathamini na kuwajali wajasiriamali na watoa huduma wadogo ilianzisha utaratibu wa vitambulisho ili kuwawezesha kufanya biashara katika mazingira bora na tulivu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kweli kuna changamoto zilizojitokeza katika utoaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali na watoa huduma wadogo. Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya tathmini ya zoezi zima la ugawaji, usajili na matumizi ya vitambulisho vya wajasiriamali na watoa huduma wadogo katika mkoa na halmashauri ili kubaini changamoto zilizopo na kufanya maboresho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwaka 2021 vitambulisho hivyo vimefanyiwa maboresho kadhaa ikiwemo kuweka picha na jina la mjasiriamali mdogo aliyepatiwa kitambulisho pamoja na ukomo wa muda wa kutumika kitambulisho hicho ambao ni mwaka mmoja tangu tarehe ya kupatiwa kitambulisho badala ya mwaka wa kalenda kama ilivyokuwa awali.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swali langu la kwanza, nataka kujua pesa hizo za vitambulisho ambavyo wajasiriamali wanavitoa huwa vinaingia akaunti gani na mahesabu yake ni yapi? Swali la kwanza. Swali la pili, wanaonaje wakaweka utaratibu hasa wafanyabiashara wa mboga mboga, mama ntilia ambao mitaji yao ni midogo, wakahakikishwa kwamba chaji yao inakuwa moja kwa nchi nzima badala ya kuwa bei inakuwa juu zaidi kwa sababu wengi mitaji yao ni midogo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Swala la kwanza, ametaka kujua tu fedha za wajasiriamali wadogo wadogo zinaingia katika mfuko gani? Ni kwamba zinaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko fedha ambako zinakwenda. Lakini swala la pili alikuwa tu anataka kujua ukomo. Nieleze tu kwamba wakati serikali inapanga ukomo wa shilingi 20,000 ilikuwa imezingatia vipato vya wananchi wetu. Na ndio maana awali hawa wakina mama ntilie, wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanalipa fedha nyingi zaidi kwa kuchangia kidogo kidogo kila siku. Lakini ilipowekwa shilingi 20,000 maana yake tulikuwa tumewasaidia kupunguza kwa kiwango. Kwa hiyo hichi kiwango ambacho kipo kwa sasa bado kinazingatia hali halisi iliyopo, lakini sisi tutalipokea ombi lako na tutaendelea kulizingatia kwa kadri ya mahitaji ya wafanyabiashara wetu. Asante.
Tunakwenda Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Ninamwita Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba, aulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itaondoa changamoto ya kukaimu muda mrefu kwa watumishi kwenye mamlaka za serikali za mitaa pamoja na sekretarieti za mikoa? Swali hilo limeelekezwa Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, na Naibu Waziri Deogratias Ndejembi anakwenda kujibu.
Sasa ajibu maswali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto ya uwepo wa watumishi wanaokaimu nafasi za uongozi kwa muda mrefu, na uchambuzi uliofanyika unaonyesha kuwa watumishi 1496 wanakaimu nafasi za uongozi katika taasisi mbalimbali zikiwemo halmashauri za wilaya na sekretarieti za mikoa. Kati ya hao watumishi 332 wanakaimu nafasi zao wakiwa na vibali halali kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi, na watumishi 1164 wanakaimu nafasi zao bila ya kuwa na vibali kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi. Aidha, kati ya watumishi hao 1164 ambao wanakaimu nafasi bila vibali vya Katibu Mkuu Utumishi, jumla ya watumishi 543 hawana sifa za kukaimu nafasi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa lengo la kutatua changamoto hii, ofisi yangu imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kukusanya taarifa za maafisa waandamizi na wakuu 7,008 katika utumishi wa umma, wakiwemo watumishi wanaokaimu nafasi hizi ili wafanyiwe upekuzi kwa ajili ya kujaza nafasi wazi za uongozi na zinazokaimiwa kwa muda mrefu.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mtemvu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa majibu ya serikali yanathibitisha kuwepo kwa watumishi 332 kukaimu wakiwa na sifa, lakini zaidi ya watumishi 1164 wanakaimu bila sifa, yaani hawana kibali cha katibu mkuu utumishi. Sasa na ni ukweli kuwepo kwa viongozi wengi wanaokaimu kunazorotesha utendaji kazi na hivyo kutofikia malengo tarajiwa. Je, ni ipi sasa commitment ya serikali kuwathibitisha au kuwaondoa watumishi wenye kukaimu zaidi ya miezi 6? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mchakato wa uteuzi unachukua muda mrefu sana, hata zaidi ya miaka 10, na mfano upo katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na uzalishaji mkoa wa Kilimanjaro, ofisi ya mkuu wa mkoa, anakaimu mwaka wa 9 toka 2012. Sasa je, serikali ipo tayari kutengeneza kanzidata au database ya wale watumishi waliofanyiwa vetting wengi kwa ujumla wao ili waweze kusaidia kupunguza muda ule wa watumishi kukaimu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Issa Mtemvu kama ifuatavyo. Kwenye swali lake la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuta kuna changamoto kubwa sana ya waajiri kukaimisha watu wasiokuwa na sifa bila ya kupata kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi kama mwongozo unavyotaka. Matokeo yake mtu anakaa kwenye nafasi muda mrefu, anakuwa hafanyiwi upekuzi, na hivyo kufanya mtu kukaa kwenye nafasi hiyo kwa miaka mingi. Sasa tayari tulishawaagiza waajiri wote mapema mwaka huu kuleta majina yote ya watu wanaokaimu nafasi zao kwa zaidi ya miaka 3 ili tuweze kupitia na kuangalia ni wapi wenye sifa. Na kama nilivyoshasema kwenye jibu langu la msingi ni kwamba tayari tumegundua kuna watumishi 1164 wasiokuwa na sifa, na tunazidi kuwaomba waajiri waweze kuhakikisha wanakaimisha watu wenye sifa, lakini vile vile wanawakaimisha kwa kibali cha Katibu Mkuu Utumishi. Waache kukaimisha kwa sababu anamtaka fulani, waache kukaimisha kwa sababu fulani mimi naweza nikafanya naye kazi na kumburuza, bali wakaimishe mtu kwa sababu ndiye anayetakiwa kuwepo kwenye nafasi hiyo, na hiyo itasaidia sana katika upekuzi na kuweza kuwathibitisha watumishi ndani ya miezi 6. Kwenye swali lake la pili la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa ameuliza kama tuna kanzidata. Sasa tayari tumeshaanza kukusanya taarifa na tumeshapeleka majina zaidi ya 2300 kwa ajili ya upekuzi ili yawepo, na hii wiki hii tunapeleka tena majina 2400 kwa ajili ya upekuzi ili tuweze kuwa tuna watu katika kanzidata yetu wenye sifa. Tunapoona mwajiri amemweka mtu asiye na sifa, sisi utumishi tutamposti moja kwa moja mwenye sifa ili akashike nafasi hiyo na aweze kuifanya kwa weledi na kuweza kufanya maamuzi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, niwahakikishie wabunge wote na watumishi wote, wale wenye sifa muda si mrefu mtaanza kuwaona na tatizo hili la kukaimu litaondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi kwa majibu mazuri sana. Nimekuona Mheshimiwa Nape Moses Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa tatizo hili limekuwa kubwa na kwa miaka sasa linazungumzwa na hoja ni hizi hizi na majibu ni haya haya, serikali haioni umefika wakati wa kutunga sheria iwe ni kosa kumkaimisha mtu kwa muda mrefu, kwamba tutunge sheria ifikie ukomo kwamba mwisho wa kukaimu ni hapa na baada ya hapa mtu akipitiliza tuchukue hatua ili tuondokane na hili. Mtu anakaimu miaka 9 na hakuna mtu anachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Deo Ndejembi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kama ifuatavyo. Kama nilivyokwisha sema awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili tunalifahamu na tayari tukishakuwa na kanzidata ya watu wenye sifa, hii changamoto inakwenda kuisha, kwa sababu tutaanza kuposti moja kwa moja watu kwenye nafasi hizi zilizo wazi. Commitment yetu ni kwamba tutaendelea kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba nafasi zote zinazokaimiwa zinakuwa na watu wenye sifa kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilihakikishie bunge lako kwamba muda si mrefu tutakuwa tayari tuna watu wenye sifa kwenye nafasi zao. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaasa na kuwaagiza watumishi wote nchi nzima kuhakikisha ifikapo mwisho wa mwezi huu Walete majina yote ya watu ambao wanakaimu nafasi zao bila kibali cha Katibu Mkuu Utumishi, lakini vile vile ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu walete majina ya wote wanaokaimu kwa vibali vya Katibu Mkuu Utumishi ili tuweze kuwafanyia upekuzi, na kama wao wanafaa kuwa kwenye nafasi hizo basi tuwaache hapo hapo kwenye nafasi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Nafikiri ikifanyiwa kazi jambo hili itasaidia sana hata kujenga morali kwa watumishi wetu. Tunakwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Namwita Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula aulize swali lake, mbunge wa Mkinga.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Tanga hadi Mabokweni kuelekea Maramba, Daluni, Mtoni, Bombo, Magoma hadi Korogwe? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri Mhandisi Geoffrey Kasekenya na kwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Barabara ya Tanga Mabokweni, Maramba, Daluni, Bombo Mtoni hadi Korogwe yenye urefu wa kilomita 127.69 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Aidha, sehemu ya barabara ya Tanga hadi Mabokweni yenye urefu wa kilomita 11.2 tayari imejengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kiuchumi wa barabara ya Tanga Mabokweni, Maramba, Daluni, Bombo hadi Korogwe kwa wananchi wa maeneo ya Mashewa, Mabokweni, Maramba, Bombo Mtoni, Magoma na Daluni. Kwa kutambua umuhimu huo, wizara imetenga fedha katika bajeti ya mwaka wa fedha ujao 2021/22 kiasi cha shilingi milioni 1275.4 ambayo ni sawa na bilioni 1.2754 ili kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii. Mara baada ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Aidha, barabara hii itaendelea kufanyiwa matengenezo mbalimbali ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Namuuliza swali naona ameridhika. Mheshimiwa Kitandula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Barabara hii imekuwa ikiahidiwa na marais watatu waliopita. Je, serikali haioni kwamba kutotekelezwa kwa ahadi za marais wetu kwa watatu ni kipindi kirefu sana? Swali la pili, tunaishukuru serikali kwamba kwa kipindi hiki sasa imetenga bilioni 1 kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu. Je, serikali inatuhakikishia kwamba kazi hii itaenda kufanyika na kukamilika kwa kiasi hiki cha fedha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba barabara hii imeahidiwa na marais watatu kama alivyosema, na ni kweli ni muda mrefu, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Mkinga na wananchi wa Mkinga kwamba awe na imani na serikali, na ndio maana hata fedha tumeonyesha kiasi ambacho tumekitenga ili kutimiza ahadi hizo za marais, na awe na imani sana na awamu hii ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Naomba niwahakikishie kwamba itatekelezwa kama tulivyoahidi na kama tulivyopanga kwenye bajeti. Swali la pili, nimhakikishie kwamba bajeti iliyotengwa kwa maana ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina itatosha kufanya kazi hii, na kama ilivyopangwa kazi hii ya usanifu na upembuzi yakinifu itakamilika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Florent Kyombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi. Viongozi wetu wa kitaifa kwa nyakati mbalimbali wamefanya ziara ndani ya wilaya ya Misenyi na kuahidi ujenzi wa barabara za lami, barabara ya Mtukura kwenda Minziro, lakini pia barabara ya kutoka Kabiari kata ya Ishozi mpaka Gera njia panda. Je, ni lini serikali sasa itatimiza ahadi za viongozi wetu wapendwa? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Kasekanya, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Florent Kyombo, mbunge wa Misenyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli barabara ya Mtukura hadi Minziro iliahidiwa na anakubaliana nami kwamba kuna kazi tayari imeshaanza, na baada ya kukamilisha kiwango cha changarawe kuifungua, basi tutafanya kazi ya pili itakuwa ni kuisanifu kwa ajili ya kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyoitaja ya pili ni barabara ambayo tayari ameshakuja mara kadhaa ofisini. Ni barabara ambayo ilikuwa inahudumiwa na wakala wa barabara yaani TARURA, na tayari tunafanya mawasiliano na wenzetu ili tuone namna ya kuipandisha hadhi, lakini itategemea na wao watakavyoleta mapendekezo yao ili barabara hiyo kwa umuhimu wake iweze kuchukuliwa na TANROADS kama itakuwa imekidhi vigezo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kumekuwa kuna ahadi ya muda mrefu ya kujenga kwa kiwango cha lami barabara inayotoka Karatu Kilimapunda mpaka Mbulu. Ahadi hii imekuwa ni ya muda mrefu sana. Je, ni lini sasa serikali mtatekeleza ahadi hiyo kwa kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Cecilia Pareso, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli barabara aliyotaja ya kuanzia Karatu kuja Mbulu ni ahadi ya muda mrefu, lakini nataka nimhakikishie kwamba katika bajeti ijayo, lakini hata mwaka huu barabara hii itatangazwa mara moja kuanzia kipande cha Mbulu kwenda Haydom ambayo ni sehemu ya barabara hiyo. Kwa hiyo tayari serikali imeanza kutekeleza hiyo ahadi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri, na nina kimemo hapa cha Mheshimiwa mbunge Awaki akisisitiza jambo hilo hilo. Kwa hiyo kwa majibu hayo nafikiri na yeye mbunge wa Karatu amelipokea jibu hilo. Asante sana.